Mhandisi Balozi Aisha, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mhandisi Reuben Nkori, Msajili wa Bodi ya Wakandarasi CRB, Kiwe Samuel Marwa, Mwenyekiti wa Chama cha Muungano wa Wakandarasi na Watoa Huduma Shirikishi Tanzania TUCASA, viongozi wote wa serikali mlioko, wakandarasi wote kutoka bara na Zanzibar, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, ndugu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu shughuli hii haikuwa yangu, ilikuwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi ni mwakilishi tu kwa sababu kanituma kufanya hivyo. Kwa hiyo nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima kubwa hii ya kuja kufunga kongamano hili, na napenda niwaleteni salamu zake nyingi. Ninatambua vile vile kuwa katika hotuba ya mwenyekiti wa TUCASA kumetolewa ushauri wa mambo mbalimbali kwa serikali ambayo mmeomba yatekelezwe na yasaidie kujenga na kukuza uwezo wenu kama wakandarasi wazawa ndani ya nchi yetu. Swala la rushwa limezungumzwa kwa uchungu mkubwa. Swala hili limeendelea kuchukuliwa hatua na serikali. Napenda niwahakikishie kuwa serikali kupitia TAKUKURU itaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa watumishi wanaojihusisha na matendo ya rushwa. Na ili jambo wakandarasi si jambo la TAKUKURU, ni jambo la mindset ya kwetu wote, anayetoa na anayepokea. Kuna mtu ana nafasi tu kwenye idara ya manunuzi mahali fulani, kitendo tu cha yeye kuwa na nafasi hiyo amejipa na haki kwenye mitaji ya watu. Yeye anahangaika kuangalia jumla ya mradi ni wa bilioni 20, anadhani bilioni 20 yote ni hela ya mkandarasi. Anashindwa kujua kuwa katika fedha hiyo yote kuna gharama nyingi zimo ndani. Inawezekana katika bilioni 20 kumbe yule mkandarasi fedha anayoweza kupata hata milioni 700 haiwezi kufika. Na anatengeneza mazingira kwa sababu yeye ana nafasi fulani ya kukunyima ama kukupa, basi mzungumze pembeni ili kazi hiyo aweze kukupatia. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kazi nzuri huwezi kuipata kwa sababu mtaji umeanza kula kabla ya kazi yenyewe, na huyu hana cha kufanya kwa sababu asipoonana na huyo mtu wakati mwingine hawezi kuipata hiyo kazi. Nataka nitoe wito kwetu sisi tulio serikalini na hasa idara za manunuzi kote serikalini, si busara wala si utu wala si baraka kwa Mwenyezi Mungu kumfanya mtu fulani ili aweze kupata kazi fulani ni lazima akuone katika misingi ya rushwa. Mheshimiwa Rais anachukia na jambo hilo, na mimi nimekuja kumwakilisha hapa kuambieni tutapambana na kila aina ya hali hiyo. Wako wanaoomba wa ndani, wageni pamoja na wenyeji, lakini hao wageni wanaombaje? Wanaomba kupitia Watanzania wenyewe ambao wao wenyewe kazi yao ni udalali wa katikati. Wako wakandarasi ambao ni wakandarasi wajasiriamali na wako wakandarasi wajasiriatenda. Haya mambo yanaturudisha nyuma kama Watanzania. Rushwa hii lazima tupambane nayo kwa kutokea engo zote, upande wa serikali lakini na upande wenu pia. Basi asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kuwashukuru mwenyekiti wa TUCASA pamoja na viongozi wenzake pamoja na wote ambao mmesaidiana na uongozi wa TUCASA pamoja na wizara kuandaa tukio hili, sababu Mheshimiwa Rais anatambua mchango mkubwa wa makandarasi hapa nchini, makandarasi wazawa. Kwa hiyo akatupa maelekezo kwamba takwimu hizi hapendezi nazo, lazima tuanze kuja na mikakati ya kuleta mabadiliko ya kuwawezesha wakandarasi wazawa wawe mstari wa mbele katika ujenzi wa nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wana Dar es Salaam tuna kila sababu ya kumshukuru mwenyekiti wa TUCASA na wakandarasi wote kwa kuamua kufanya mkutano huu katika mkoa wa Dar es Salaam. Mafanikio, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaona ya ujenzi, maendeleo, ujenzi wa barabara, mashule, Watu binafsi, ukiona maeneo katikati ya mji, pembezoni mwa mji, tunafanikiwa kwa ajili ya hao watu walio mbele yako, wanachama hawa wa TUCASA kwa kazi kubwa wanaoifanya. Tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kazi kubwa wanaoifanya kufanya jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa vizuri. Lakini tunakushukuru wewe mwenyewe na tupelekee shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ya kipekee analeta fedha nyingi katika mkoa wa Dar es Salaam. Fedha hizo za ujenzi wa barabara, miundombinu mbalimbali ya elimu, afya. Tuna kila sababu ya kusema asante sana.
Sisi makandarasi kwa kweli tumefarijika sana. Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu ni jambo jema kukaa pamoja mkashauriana na kufanya maendeleo yenu kwa pamoja. Hilo ndio ambalo kwa kweli limetukusanya hapa kama TUCASA, na tukaona tukutanike pia nanyi wawakilishi wa serikali. Kwa hiyo sisi makandarasi, baada ya hayo tuliona kwenye kongamano hili ambalo tunakutana kila mwaka, kwa mwaka huu 2024 tulitumie kumpongeza Mheshimiwa Rais kuchukua hatua hizi.
Ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.